Nikaona mabaskeli maguta, vijana wamepakia maviazi nini. Sasa nikasema hizi baskeli hizi guta kumbe zina nguvu sana, kwa nini nisifanye ubunifu mimi nikaweka siti? Bahati nzuri niliweka na yeye ilikuwa inawavutia watu, ndo mtu wa kwanza kunikodi mwanamuziki Muumini Mwinjuma 2002. Haya maguta yenyewe kwanza yanauzwa 660,000. Hayo mambo yangu mengine niliyoongezea ya ubunifu inaenda kwenye 760,000. Nishaenda kijiji kimoja Kimbiji, kazi yangu ilikuwa kuwapakia maharusi kutoka kanisani kuwapeleka Kasa Beach, na hiyo harusi nayo ilivunja rekodi kwa sababu walijaa wazungu wengi walikuja kutoka Ulaya. Tulienda na umati wa watu mpaka ukumbini. Ndio maana nasema sina mpinzani. Harusi niliyochukua hapa Msimbazi Center nikapeleka Amana Club, pale ni karibu sana, wamenipa 50,000. Ile niliyochukua Tabata Magengeni kwenda Tabata Segerea, pale parefu kidogo, wamenipa 150,000. Kila baada ya wiki nafanya service na wateja wangu wanapenda chombo niendeshe mimi mwenyewe, kwa sababu wana imani mimi nina uzoefu na sijawahi kupata kashfa yote sangeni nimewabwaga maharusi au nini. Siku moja nilikodiwa katika harusi sehemu moja inaitwa Kinyerezi. Kuna sehemu moja kuna mlima, lakini bwana vijana walisukuma mpaka tukapanda ule mlima. Kuna staili fulani ambayo tunaifanya, kijana wa hizi nini boda boda kwenye mlima anaweka mguu nyuma hivi, hata huo mlima uwe vipi unapanda. Akishamaliza mlima tu kwenye tambarare inajitegemea wenyewe. Wao wenyewe kwanza, wengine wananiambia bwana blaza, piga picha bei gani? Naambia shilingi 1000. Kwa hiyo anamuita mpiga picha wake, anapiga nalo hapa. Mimi sina elimu lakini na kipaji tu. Lakini sasa wewe mwenzangu mwenye elimu usikae tu nyumbani, ne bwana nisubiri ajira sijui, mpaka kabla ajira haijatokea wewe tumia elimu yako, buni kitu.